Senior Dave TV.
Wakuje, kwani wako wapi?
Ingia hapa. Very stupid.
Mmerudi? Sawa, karibuni. Wewe kuja uketi huku.
Shida mkitupea stress hapa.
Wewe unajua huyu?
Mgani?
Huyu mwanaume. Wewe unamjua? Unamjua huyu mwanaume?
Si ndio?
Ni yako na watoto. Ni nini unajua kumuhusu? Nimekuuliza ni nini unajua kumuhusu?
Si ni nilipea watoto wale wawili.
Watoto wawili. Ndolo. Ndolo, wewe unamjua? Eh? Ndolo, nakuuliza swali. Huyu unamjua? Sasa uongei. Kiburi imeisha, unamjua? So alikupea watoto wangapi? Hmm? Ni watoto wangapi ulipewa? Wewe ulimpea watoto wangapi?
Wawili.
Wawili.
Na mimi ulikuwa unasema ulimpea mtoto mmoja mgani?
Si ni yeye aliniambia alikugawia, mimi sijui.
Wewe unanijua wewe Ndolo? Nasikia ukiitwa Ndolo, unanijua mimi? Wacha kuniangalia hivyo juu ile mateso nimepitia hapa kwa sasa alikuwa ukiniangalia hivyo. Carol, mtoto ulimpelea wapi? Ulimpea lini? Uliwapea lini?
Nilimpea watoto wawili.
Mimi yale nimepitishia Senior Dave.
Ulimpea wawili ukabaki na moja.
Unaona watu wanajua ndio wanajua kwenye watoto wako.
Hebu usiniongeleshe wewe. Very stupid woman.
Najaribu kujidefend.
Ulikuwa unaenda kuuza watoto. Shida ukitupea kazi mingi hapa.
Na sasa juu wanajua kwenye watoto wako wao wawili, Carol nipatie pesa.
Hiyo mafuta nimetumia, hiyo mafuta nimetumia utanirudishia.
Acha niulize tu swali moja, ofisa. Mimi kuna pale nimefanya biashara ya watoto ya pesa mimi?
Ni wewe unajua hiyo ni wajua ni wewe unajua.
Mimi sijafanya biashara ya watoto ya pesa.
Aha.
Ile kitu huyu anasema, najua chenye inafanya aseme hivi, yeye anajua. Lakini yeye ndiye alikuwa na watoto.
Ni nini hiyo yenye unajua? Yenye nafanya sema?
Hiyo ni ya kando hiyo, achana nayo.
Nataka kujua kama umeitaja hapa, kwa nini nini tusijue?
Sema, sema hiyo ya kando, sema.
Mi hata hatujuani sana isipokuwa hiyo watoto walinipatia.
Nilikupea watoto, umekubali nilikupea watoto?
Lakini hakuna kitu ingine.
Ati hamjuani? Hamjuani sana.
Ah, si unafaa uniambie
Hatujuani sana.
Okay.
hakuna kitu ingine.
Kwa hivyo watoto ulipewa.
Kwani kuna kitu ingine?
Sawa.
Si sasa ujibu kama nilikupea watoto ama sikukupea.
Relax.
Kando na kupatia watoto kuna kitu ingine?
Kwa hivyo watoto ulipewa watoto.
Tulia, tulia.
Usiniambie nitulie, usikuwe threat kwangu.
Sawa, tunaenda polepole.
Tulia.
Usikuwe vitisho kwa
Ah,
Ndolo tunaenda
maisha yangu.
umeulizwa kama nilikupea watoto.
polepole.
Yes or no, hivyo tu.
Kwa hivyo ulipewa watoto wawili. Wako wapi?
Nataka kunifanyia nini sasa mbele ya watu? Nataka kunifanyia nini mbele ya watu?
Utajibu ama utajibu venye unaulizwa? Kwanza jibu kenye unaulizwa.
Na mimi Carol basi unipatie pesa kama watoto watushajua kwenye ulipeana.
Pesa gani?
Pesa?
Si pesa, yani niambia atanipeleka atachukua watoto anaenda kujaza children's home, alikuwa ana connect na ma sponsors. Akaniambia atanipea pesa akijaza children's home.
So ulikuwa unawauza?
Sasa unaona watoto ndio hao. Sikuwa na wauza, yeye mwenyewe aliniambia anaenda ako na children's home, anaenda kujaza ndio wale ma sponsors wakuja wafanye nini? Akipewa pesa atakuwa ananirushia pesa. So unaona yeye alichukua watoto, unaona kuna kwenye kwingine alipeleka watoto.
Okay, mimi wacha tu niseme.
Mi either wanipea watoto ama
Sawa.
Okay, hakuna kitu ingine.
wanipee pesa.
Wacha nijibu.
Aya, nyamaza, wewe nyamaza kwanza. Ndolo.
Wacha nijibu. Iko hivi. Yeye ndiye alikuwa na watoto wote watatu. Akanipea wawili. Naona? Na hawa watoto wawili akanipea namba ya transporter
Nani alikupea?
huyu.
Nani?
Sasa
Yeye ndio alikupea?
Mimi.
sikiza. Vile alinipea namba ya transporter, Mimi nikapigia transporter. Transporter vile alikuja aliniambia nipe transport. So watoto walienda na transporter. Juu mimi nisikia naitwa transporter.
Ulimuona wewe wakati ulikuwa unakabidhi hawa watoto nini kwa mkono wao?
Huyo transporter?
Ulikuwa umewaona?
Eh?
Huyu transporter si mlikuwa na yeye?
Hatukuwa naye, ni kukuja alikuja.
Mkaongea na yeye?
Hapana, alikuja tu aka confirm na simu.
Alikuja.
Ni huyu eh. Mimi alikuwa, alafu siwezi kumjua vizuri juu alikuwa amevaa, unaona ile amevaa hivyo, ile mnaita hood. Amevaa zile mashedi zile madiganga zinakaa nyau nyau, unaona? Yaani anakaa tu nyau hivi unacheki. Zimelalia face hivyo, unaona? Na vile niliingia hapa nilisikia tashwishi juu nilikuwa naona kama hii nduthi, sijui kwa nini naona ni kama yenyewe alikuwa nayo.
Nduthi gani?
Sijui vizuri lakini ene
Hii nduthi unaijua?
sikufikiria kusoma namba lakini unajua zinafanananga, lakini niliachwa tu na question vile niliona, but ene si judge.
Sawa.
Sasa mimi niliwapatia transporter. Sasa transporter
Watoto ulipeana kwa transporter.
hiyo namba mimi nilipewa.
Alisema anawapeleka wapi, anaenda nao wapi?
Sijui pale walikuwa napelekwa mimi.
Na mbona ulimpatia?
Na hiyo idea ilikuwa ya nani?
Sasa kama umeambiwa kuna namba nitakupatia umpigie umpea watoto, si unaona?
Huyu ndiye alifanya hivyo.
Eh.
Karoni, ni ukweli?
Huwa nadanganyana. Mimi nilikupea namba lakini unadanganyana, ongea ukweli.
Mimi wacha nikwambie ukweli Fred.
Kama namba nilipue.
Nataka nyinyi watu wawili mniambie ukweli.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Utalipua bomu sasa kama ongei vizuri unadanganyana.
Unalipua nini?
Nataka mniambie ukweli.
Ah ah.
Hapa tunaongelelea, hapa tunaongea mambo ya ukweli, ukweli kabisa.
Ongea ukweli. Nilikupea watoto nikakwambia upeleke wapi?
Mimi nilipewa namba nipigie transporter.
Na nani alikupea namba?
Sikiza vizuri. Sikiza vizuri. Sikiza vizuri. Najua chenye inafanya rukaruke. Nilipewa namba Fred. Pigia transport. Mimi nikatii, hata hiyo namba iko hapa. Nikapigia transporter. Vile transporter alikuja, alikuwa amevaa design. Mimi nikampe na wakakonfirmiana na masi na akaondoka. Mimi nikarudi kwa na cheki. Sasa hii story nyingine anajaribu hapa kutengeneza, mimi sijui ni ya nini. Na tena
Sasa nilikupea watoto tukiwa wapi na wewe?
kando na hiyo,
Nilikupea watoto tukiwa wapi?
mimi nimejibu swali yangu. Kando na hiyo hakuna kitu kingine mimi nahusika nayo na yeye. Hakuna mambo ingine.
Uko na uhakika?
Kwani kuna kitu kingine isipokuwa hivyo?
Ah, uko na uhakika?
Eh.
Okay.
Sawa. Rudi uketi pale.
David.
Si uketi bana, lazima uongee ukisimama ukionyesha watu matani.
Usianze kunikosea heshima. Mbona unanikosea heshima?
Wewe maneno, kaa hapa chini.
Hebu kaa pale sasa.
Mimi hakuna pali, hakuna kitu kingine.
Keti chini. You have to have discipline here.
Hakuna kitu kingine.
Wewe watoto.
Na si uketi chini, wewe umemaliza yako, si uketi huko.
Hebu keti chini.
Usianze kuleta mambo ingine. Hakuna kitu kingine mimi kwa maisha yangu mimi na wewe.
Ni sawa. Mimi niko na swali, keti chini. Lulu, unasikianga Kiswahili? Kwa hivyo unaona huyu kama amekusaliti?
Mimi nimemwambia, unasikia vizuri Fred?
Nimesikia vizuri.
Hakuna biashara ingine mimi na yeye isipokuwa hiyo watoto, na watoto nilipeana nikapea transporter. Umesikia?
Unaweza jua ni kwa nini nilisema uachiliwe pale?
Sijui, lakini kuna kitu moja ningetenda. Usimesema tuongee kwa heshima na tuelewane. Okay, mimi huyu tumekuwa na yeye kwa muda. Kuna story nilipeana hapa kidogo. Watu wakati walikuwa nauliza kwa nini aliniwekea dawa macho na bado tunaonekana tuko na yeye. Unaweza
Hiyo si ukweli, si ndawa nilikuwekea.
Na hiyo ni kitu mlikuwa mmepanga na yeye.
Ngoja, ngoja.
Si nilikuwekea ndawa, hiyo ilikuwa unga.
Sikiza. Sawa?
Hey, ilikuwa unga.
Hiyo si dawa.
Haina shida.
Wacha kuniwekelea mambo, ongea kitu tu najua tafadhali.
Haina shida. Chochote tu.
Nilikuwekea ndawa.
Haina shida.
Haya, ongea.
Haina shida.
Ongea.
Ilikuwa unga.
Haina shida.
Acha ongea.
Sasa
Nani alikuwa amekwambia uweke hiyo unga? Wacha watu wajue.
Nani aliniambia? Yes, alikuwa ananichapa.
Ni kitu mlikuwa mmepanga na yeye mkuje mfanye ama hiyo
Yeye alikuwa ananitandika sana, ningefanya aje? Ndio nimrudishie ili asinione.
Mlikuwa mmepanga na yeye.
Mimi nikatoroka nikaenda.
hiyo unga ulikuja nayo?
sikiza nikueleze Fred. Sasa vile watu walianza kuuliza kwa nini aliwekea hizo vitu kwa macho, alafu tena tukaanza kuonekana na yeye. Kuna kitu mimi niliambia watu na kuna madamu hata bado hapa tulijibizana na yeye Dave akiwa live. Ilikuwa nimeanza Hata mimi chini ya maji kutaka kujua nini ingine iko kando ama nyuma ya hii story, nini inanikula, kama unaweza kumbuka story nikipeana. Nikaeleza sasa tu niseme kinagaubaga. Huyu nilihusika na yeye kwa njia ya kimapenzi ndio aweze kufunguka roho, na ndio sasa process ilikuwa imefika hapo kwa kupewa watoto. Umenielewa? Nilikuwa katika hali ya uchungu na nikasema vizuri, wacheni kuniharakisha. Dave alikuwa ni mkweli. Wacheni kuniharakisha, give me time. Dave, unaweza kumbuka nikisema hivyo?
Yes.
Give me time ya siku 2 ama 3. Unaona? Na nikasema you will thank me later.
I remember.
Sasa mambo ilikuwa imefika tu hapo kwa kupewa watoto. Sasa nyinyi mliniharakisha kusema tu ukweli, wakati nataka kufuatilia hawa watoto. Nilikuwa nataka nizidishe mapenzi, nijue sasa watoto wako wapi, unaona? Lakini hapa kikalipuka, nikaharakishwa, nikatusiwa, sasa mambo ikaharibi. Kusema kweli, kama singeharakishwa hizo time nilikuwa nasikia nikisema nipewe Fred, hata wewe saa hii tungekuwa tunasalimiana, lakini watu hawakunielewa. Nimesema ukweli.
So kwa sahihi haujui kwenye watoto wako.
Sasa lakini I was nilikuwa kwa process sasa, nilikuwa kwa process sasa ile ulikuwa nasikia nipewe time.
Umeadmit ulichukua, lakini haujui kwenye wako.
Nilikuwa kwa process sasa tuendelee na mapenzi, nijue mpaka pali wa
Na Ndolo,
Huyu jamaa anatubeba.
inaweza kuwa aje umepewa kitu na kitu unaenda kupea mtu mwingine, umeambia watoto na unasema huyu mtu haujui huyo mtu.
Si kwa sababu kuna mwenye ameniauthorize.
Alikuwa Nimekuelewa, nimekuelewa.
Uelewi chenye Get my point. I was listen, I was investigating.
Nimeget your point yako.
Nikaona kweli alikuwa na wote, akanipea wawili nipeane. Sasa step ile ingine ndio sasa ifike pale tulifika kusumbuana hapa, nilikuwa nataka nifuatilie.
Na wewe watoto au watoto wakati alikuwa na wao, ulikuwa unajua watoto ni wake?
Ati?
Au watoto ulikuwa unajua ni wake ama ulikuwa unajua ni walikuwa wametoka wapi?
Sasa ilikuwa ile story alinipatia hawa watoto wapelekwe kwao juu wanakatisha starehe zetu mimi na yeye. Si unaona sasa hii mambo ya mimi Unaona Either wa familia ama nini.
So hivyo ndio alikwambia. Kwa hivyo wewe ulikuwa unajua watoto ni wake.
Unaona? So mimi nilikuwa hata mimi mwenyewe wakaenda kama ni baby ni wa sister yake ama ni wa brother yake, waende ndio mapenzi ishike. Unaona? Juu kila saa usiku kakitembea hapa unasikia wameamuka, tunakatisha. So hata yeye sasa juu ya game alikuwa anaona wae. So na mimi vile nilipewa juu bado nilikuwa bado naota ya game. Nikiendelea kuchunguza, si mimi nafanya vile nafanya, nikiambiwa fanya hivi nafanya. Unaona eh? Na nikaona kweli wakienda hakuna usumbufu. Sasa pale tukiingia kwa mechi hakuna watoto wanasusumbu. So mi akili yangu ilikuwa either ni wa brother yake ama sister yake ama family friend. So mi kupewa watoto nipeane, mi napeana ndio nikirudi pale. Lakini sasa sikiza, vile nilirudi hapa nikiomba time juu sasa hapo ndio nilikuwa nataka nifuatilie kwa makini tukiwa naye wawili.
Sasa
Unaona? Tukiwa wawili. Kukaa sasa kumelipuka sijui ma message nini. Sasa mimi hiyo hata ikuwa na shida. Sasa ilikuwa mzee mlinisinya.
Ni sawa, ni sawa.
Mlinisinya buda.
Okay. Sasa
Hapo kucheza kaa karao buda. Sema kweli.
hebu nikuulize hivi.
Hapo kucheza kaa karao.
Hebu nikuulize hivi.
Hapo tu ulicheza flat sana.
Ni sawa. Sasa juu umejua.
Ulicheza tu.
Sasa hii Si usikize, wajua sasa ubaya yako unataka wewe ndio unataka kuongea.
Wakati mwingine una seti. Ngoja nataka kumaliza hii statement. Nataka tu malize hii statement. Usikize. Wakati mwingine una set mtu mwenye amehusika na noma kushika mwenye noma. Yaani ni ngori juu ya ngo, lakini wewe ukaruka tu majambo zako.
Acha sasa nikuulize hivi.
Sawa, uliza.
Sasa juu unajua sasa hao watoto wanahitajika, wanatakikana huku. Ni njia gani utatusaidia kupata hao watoto haraka vile inafaa?
Sasa hapo ndio umecheza, hapo ndio umenena sasa. Tuko pamoja sana. Shikilia walai.
Nijibu tu swali.
Shikilia. Tuko pamoja sana sasa. Come five.
Wewe nijibu.
Kula tano buda. Wewe toka hapa chiwawa. Cheki.
Acha kutukana. Sitaki matusi hapa.
He's a pastor. Cheki.
Huyu ni Senior Dave ama Baba Cynthia.
Eh?
Anaitwa Senior Dave ama
Ukiniita chiwawa nakuita matanyi.
Baba Cynthia. Sitaki Ndolo, Ndolo, Ndolo.
Wewe.
Kaa nje.
Ndolo, nataka ukuwe na adabu.
Hata Haya, kae huko nje. Hakuna kitu naweza ongea kwa heshima huyo chiwawa akiwa hapa. Sasa sikiza. Sasa ndio tumeshikana pamoja vizuri. Unaona kama yeye sasa ameanza hataki ukweli ikuje, anataka niishi kusumbuliwa hapa. Sasa unauliza vile mnaweza wapata. Na mimi nimekupatia kinaga ubaga. Cheki Freddy. Mkoro, umeniambia umenishona unaitwa nani? Ulikuwa unanijua before?
Sikujui.
Mimi tushai meet na wewe before? Tushaifanya business na wewe? Si umesikia ukweli wa mambo? Mimi hatujuani. Ule mdenge tunajuana ni huyu Shore. Unacheki? Lakini hiyo story nyingine kakwambia uchore? Chorea. Sasa ni kweli kuna udingo pahali. Sitenje iko hapa. Si zile mbana aliniwahi ziko hapa. Una teki hizo nangos. Unamchapia ule transporter, unacheki? Tujue atakuja tu kifala, unaona? Alafu tenje ya huyu. Unacheki? Alafu ningeomba tu kaa kuna mdenge hapa. Si ati ni wa mine. Hata kama tumecheza mechi na yeye ilikuwa ya uchunguzi, unacheki eh? So yeye hapo fiti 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 kabisa mpaka kwa matanye. Kuna katenje kengine anakuanga nako kanatoshana hivi. Nilikuja kuona ajui kana kaonanga. Unaona? Unacheki? Kuna wakati kalipigwa kakalia kakiwa hapa light ikaonekana. Anakafichanga na huku kwa kinembe. Unacheki? Kando na ile tenje yake ya kawaida. Kawaida. So hiyo ikichunguzwa, atako kadogo kachunguzwe. Anakakanga huku kwa kinembe, sijui ni kanini. Unaona? Kanaweza kuwa namba za wasee, eh? Either wa makidney, sijui, lakini kuguess, sijui ni kwa nini akawekangi hapo hata kwa bed. Tukimaliza game atoke tu hivi nje, anajificha tu, mimi ajifanya sioni, anakasunda huko. Unaona? Anakaweka silent, lakini wakati mwingine kakipigwa kanatoa light. So mimi hata kuna wakati niuliza kwani kinembe ya huyu dem, wanga kwani inatoanga light? Inatoa sparks. Unacheki, unaonanga vile simu ikipigwa ina mwangaza inapenya, unaona eh? So mimi nilifikiria kinembe yake haiwaki, nikasimu kako hapo. Hizo simu yake mbili. Na hii yangu zote nimekubali.
So hizo
Ndio upate namba ya transporter. Mimi nilipewa transporter uone kama kuna transporter wengine ama maybe kama kuna makidney remover. Unacheki?
Hebu fungua hapo uniitie Dave.
Cheki.
Nisaidie simu nitafute hiyo namba ya transporter.
Cheki, cheki kwa sababu unaweza bebeswa ngoli za makidney. Naona? Na mimi sijui, na hiyo ndio kitu nilikuwa na chungu. Fred, hapo nimekusaidia ama sijakusaidia?
Uko sawa?
Kusaidia? Hebu ambia huyu, nataka uambie huyu jamaa sio statement, atulie.
Ameamua kusema ukweli, wewe keti chini.
Tulie. Tumeongea vizuri. Unaona? Si nimekusaidia? Nimeongea ukweli? Sasa mimi sina watoto.
Simu ya huyu yenye ulikuwa unasema sijui ameweka kwa nini? Sijui ameweka huko.
Ameweka hapa hivi. Ameweka hapa hivi. Na sinanga namba ya hiyo yake.
Niko nayo.
Uko nayo?
Nilikuwa nishaipata.
Oh, ya kinembe.
Eh, ilipigwa nikiwa hapa.
Sawa.
Nikachukua na ndio nikapata message, ndio nikupigie simu, nilipata message hapo mkiwa mna chat na yeye, ni wewe alikupea wao watoto wawili. Na ni vizuri umekubali.
Sasa na mimi nilikuwa naomba ombi langu ni moja tu, Freddy. Nataka tu tukue mabesti, tunaweza saidiana.
Haina shida.
Cheki.
Acha tumalize hii.
Stori za hizi, tukimalizia hii stori za hizi. Hizo stori zingine naweza kuja nazo kando na zenye unachunguza. Hizo zingine.
Senior.
Yes.
Ndolo amenipea simu yake. Angalia huyo transporter.
Muangalie namba ya transporter hapo.
Uangalie, amesema wewe angalie wewe mwenyewe. In case kuna kitu ingine tena hapo utuambie. Juu hiyo nini yenye iko hapo, line yenye iko hapo ni tofauti, sio ile ingine. Yes.
Sasa
So ni vizuri umeongea hivyo.
Nataka uangalie, unajua tulikuwa tumeangalia ya huyu, sasa ni kuna simu zao zote.
Yeah.
Okay, acha kwanza niiweke hapa. Fresh kila kitu.
Alafu ombi ilikuwa ni hivi, kando na hii story.
Niweke hapo nani?
Hizo mambo zingine za nini?
Za?
Hizo mambo zingine anaweza leta kando na hii chenye unachunguza. Hiyo mambo sijui ya sijui najua tu chenye nilikuwa nataka kuongelelea.
Kama nini?
Uhusika wangu mimi na yeye sijui ya nini. Mimi nilikuwa kwa uchunguzi.
Sasa gani?
No, hiyo
Asilete mambo ingine mimi.
Sasa kwani unaongelelea gani? Wewe umemaliza yako, si usitulie.
Hakuna ingine, hakuna ingine.
Unamwambia gani?
Hakuna ingine.
Unataka kuongelelea si ulikuwa unauliza watoto?
Hakuna story ingine.
Sawa.
Hakuna story ingine.
Nalipua. Hiyo na picha ndio nalipua. Sasa fanya vizuri.